Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Mashindano ya kitaifa ya michezo ya uigizaji yanaendelea kaunti ya Embu, huku vyuo Anwai mbalimbali vikishiriki kwenye mashindano hayo.
Miongoni mwa vyuo hivyo ni chuo Anwai cha kitaifa cha Shamberere ambacho kina matarajio makubwa ya kutoa ushindi.
Mwanahabari Innocent Ogaro na taarifa hiyo kwa kina.
Chuo cha Anwai cha kitaifa cha Shamberere kilichoko eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, ni thibitisho toshelezi la vyuo vinavyokuza vipaji nchini. Wakiwa wameshinda fani sita za uigizaji hapo awali, wana mwenge wa matumaini kutoa ushindi mwingine kwenye mashindano ya kitaifa ya uigizaji yanayoendelea kaunti ya Embu ili wafike ikulu ya rais kuigiza pamoja na washindi wengine.
When we started, we were doing about 8 items, and when we get out with them, we come back with the trophies. We have added until now, we have even included the sign language, whereby we have a play in sign language for now that we are taking for nationals.
This year we are going to Embu for nationals. We are going to compete with our fellow thespians from other institutions. And this is a message to you. You are coming and you are coming with a boom.
Kando na uigizaji, wanafunzi wote wanasomea taaluma mbalimbali kama vile ufundi wa magari, ujenzi na mapishi.
Shule hii imebombea sana upande wa masomo, pia upande wa michezo tunang'aa. Hii ndio ilikuwa kiini changu sana kujiunga na shule hiki. Upande wa talanta pia shule hii imeweza kufika nationals. Itakuwa mara ya tatu.
We engage them so much in practical related activities the way you can see they are doing this morning.
Uigizaji unatoa jukwaa mwafaka la usawa kwa jinsia zote za wanafunzi. Isitoshe, dhana kuwa baadhi ya kozi ni za jinsia fulani imezikwa kwenye kaburi la sahau hapa.
And the school also has co-curriculum activities like drama festivals, music, and some sports activities. But currently, some of the students are going to Embu to participate in drama festivals.
Majority of people think that taking electrical engineering is only meant for boys alone. I decided to choose this course to prove them wrong that even ladies can do what men can do.
Mwalimu mkuu wa chuo hiki Elisha Nyamu anapongeza juhudi za taasisi hii si tu katika masomo bali pia kukuza vipaji vya wanafunzi na kuwapa ujuzi unaohitajika kwenye soko la ajira.
We take it upon ourselves to ensure that in spite of the training that we give to our trainees, we want them to have skills for the job market, but also we take cognizance of the fact that these students can also excel in other areas.
Kilele cha tamasha za kitaifa za uigizaji ni juma lijalo, wakati washindi watapata fursa ya kuigiza ikuluni mbele ya rais. Innocent Ogaro, KTN News.
Usalama umeimarishwa katika kaunti ya Embu, tamasha za uigizaji na filamu za shule za msingi zinapoingia siku ya pili.
Washirika 15,000 kutoka shule tofauti wanashiriki tamasha hizo, na kinyume na awali sasa ni sehemu ya masomo, huku kitengo cha shule ya upili daraja la chini kikishiriki kwa mara ya kwanza.
Aidha, wasimamizi wa tamasha wamesema kwamba malengo ya rais ni kuwekeza kuona kwamba talanta hizo zinageuzwa na kuwa vitega uchumi.
Tamasha za kitaifa za kuigiza na filamu, mwenyeji ikiwa kaunti ya Embu na talanta hapa ni bayana. Mihemko, miondoko ya kipekee na kunengua viuno, kando na uigizaji, ishara tosha ya ukwasi wa talanta shuleni. Tamasha hii yenye kauli mbiu kutoa fursa kwa malengo ya kiuchumi kupitia sanaa, kwa mara ya kwanza inahusisha washirika kutoka kitengo cha shule ya upili ya daraja la chini.
My experience in this drama festival has been very good. I have enjoyed it very much. This is my second day in Embu.
Kwa mara ya kwanza kitengo cha shule ya upili daraja la chini kinashiriki mashindano hayo, huku nyanja ngeni pia zikibisha hodi. Washirika wakiwa takriban 15,000 kutoka shule za msingi kote nchini.
Pia wakajumuika katika upanzi wa miti, lengo likiwa kila mwanafunzi angaa apande miti mitatu ifikapo kileleni mwa tamasha, huku uzito ukiwekwa kwa utangamano wa kitaifa, kwani tamasha hizi husaidia katika kukuza na kuhifadhi utamaduni wa jamii.
I've gotten to travel to various countries to various counties in the country. The planting of the trees has been good, and I also feel good because I know I'm doing something good for my country.
We are expecting that by the end of this festival, we should have planted, every participant in this festival should have planted at least 3 trees. Those that will be able to plant more, we will thank God. It is a key exercise the government has taken, and this is an opportunity that we have given the learners to mitigate on climate change.
Ikizingatiwa ni enzi za mtaala wa umilisi wa CBC, wasimamizi wanasema tamasha hizi kuendelea mbele sasa si mashindano tu, ila pia ni sehemu ya masomo, kwani mfumo huo unasisitiza masomo ya matendo, yani practicals. Aidha, talanta hizo zinalengwa kugeuzwa vitega uchumi zisije zikaozea vijijini.
The festival used to be a co-curricular activity. Now it is a curriculum activity because the performing arts is not just a talent area but a learning area in our new curriculum.
Tamasha hizo zinakamilika tarehe 14 mwezi huu kabla ya washindi kukongamana kwenye Ikulu kwa fursa ya kipekee, huku usalama ukiimarishwa katika maeneo yote wanakoishi wanafunzi. Alan Ochanda, KTN News.
Na ulikuwa unaigiza shuleni?
He, hapana. Kakangu marehemu ndiye alikuwa wa hizo. Mimi nilikuwa Amina, mimi nilikuwa kwa uongozi uongozi hivi.
Mungu ailaze roho yake palipo na wema. Mimi nilikuwa naigiza kweli kweli, nilikuwa soloist mkali sana.
Kweli? Ah, Zubeda.
Hadi nilipomaliza nikapewa torch kwamba niendelee kuwa mwanga.
Rais. Wow, na umeendelea kweli. Tunashukuru Mungu.
Alafu haya, awali tuliuliza mwana mkaidi hafaidi hadi siku ya Idi, tukauliza methali hiyo ina maana gani? Mmoja anasema ina maana kuwa ukiwa mkorofi kuishi kwako ni kwa bahati, kwani watu wengi watakuhepa. Mwingine anasema humaanisha kuwa mtu yeyote asiyefanya kazi huwa hapati chakula, ila tu atangoja hadi siku ya Idi ndiposa apewe chakula cha bure. Ni Zablon Mabuka kutoka Kibera. Unakubaliana na yeye, sio?
Sana.
Mwingine anasema inamaanisha mtoto mkorofi hapewi zawadi yoyote na wazazi hadi siku ya Idi pekee, kwa sababu ni lazima apewe zawadi, kwa hivyo atapewa tu kwa sababu imelazimu. Mwingine anasema mwana hubarikiwa mwezi wa Eid kwa sababu ni mwezi mtukufu. Mwingine anasema mwana mtundu haonyeshwi fadhila ila tu kwa siku ya Eid ambapo kila mtu huonyeshwa ukarimu kwa kila mtu, hapo ndipo atafaidika. Mwingine anasema wakati wa Idi ni wa kila mmoja kusherehekea, kwa hivyo hata yule mtoto au mtu mkorofi pia yeye hufurahia fadhila njema bila kubaguliwa. Ni Janet kutoka Kilifi. Na yoyote
Ah, nasubiri zako. Nimejaribu kufungua mtambo wangu hapa, unaleta shida.
au unaleta shida, nisome nyingine.
Naam.
Mwingine anasema mwana mkaidi hafaidi hadi siku ya Idi, na maana kuwa anayesusia shughuli au kazi fulani huishia kutaabika sana, wakati ambapo wenzake wanafurahia matokeo ya kazi zao. Mimi ni ndugu Eid kutoka gatuzi la Nakuru. Na mwingine akasema mwana mtukutu hasaidii, lakini atakapobadilika siku moja atafaidika. Na leo imekuwa siku ya Idi, tumefaidi hata sisi, lakini si wakaidi.
Lakini sisi si wakaidi.
Haya, na tunasema asante sana kwa kutuazima muda wako kwenye taarifa zetu za KTN leo Jumatano.
Naam.
Na mwendo wa saa 3 ilivyo kawaida, Ken Mijungu anachukua zamu.
Naam. Naam, ametueleza kwamba wanazungumzia kinagaubaga kwa undani sana swala hili la mgomo wa wahudumu wa afya ambalo imefikia nadhani leo ni siku ya 28 ama 29 hivi. Na bila shaka mtazamaji, iwapo unataka kujua zaidi, atakuwa naye Dr. James Nyikal, Dr. Sultan Matendechero na Dr. Dennis Masekela.
Naam, usipitwe na mahojiano hayo ya kina mwendo wa saa 3. Asante sana. Jina langu ni Zubeida Kananu na kutakia utazamaji mwema.
Na mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa Ishara Meresha Owiti. Mungu akipenda, kesho pia ni siku. Tunakutakia utazamaji mwema na vile vile usiku.